Maandiko yanasema katika Yeremia 29 aya ya 11 ya kwamba mawazo ambayo yanakuwazia Mungu ni mema sana. Pengine unapitia changamoto katika maisha yako ya kijamii, kindoa ama kielimu. Pengine wewe ni mama mjane ama mtoto yatima, na kuambia usivunjike moyo, maana Mungu ana mpango na wewe.
Mungu ana mpango na wewe. Mungu wangu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Mungu wangu ana mpango na wewe. Usikate tamaa wewe, usivunjike moyo wewe.
Usikate tamaa wewe, usivunjike moyo wewe. Oh. Usiku huwa kilio, mchana huwa furaha. Kilio chafika mwisho, asubuhi yako yaja. Usiku huwa kilio, mchana huwa furaha. Hey. Kilio chafika mwisho, asubuhi yako yaja. Mungu, Mungu wangu we, nakuambia Mungu ana mpango na wewe. Usikate tamaa wewe, wewe. Usikate tamaa wewe, usivunjike moyo, Mungu ako na wewe. Soma neno la Mungu upate kuelewa mipango yake Mungu ni myema kwetu sisi. Soma neno la Mungu upate kuelewa mipango yake Mungu ni myema kwetu sisi. Mungu, Mungu wangu we, Mungu wangu, oh. Usikate tamaa wewe, oh. Mtumishi wa Mungu wewe, Mungu ako pamoja nawe. Oh. Ahadi zake Mungu hazivunjiki kamwe. Yeye sio mwanadamu akuahidi asiyotenda. Ahadi zake Mungu hazivunjiki kamwe. Yeye sio kama wanadamu akuahidi asiyotenda. Mungu ana mpango na wewe. Mama.
Mjane, Mungu ana mpango nawe. Mtoto yatima wewe, usikate tamaa wewe. Oh. Usiwaze kujitia kitanzi, usikimbie ndoa yako. Oh. Usikate tamaa wewe.